Habari yako?
Salama kwema kabisa.
Kwema.
Uzima upo?
Uzima upo sana na furaha nyingi sana.
Furaha lazima uwe nayo. Una furaha ndani, una furaha nje.
Ya, kote na furaha.
Tuanze na timu yako ya Young Africans jana, ushindi waliopata dhidi ya Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, magoli 3-0, sio mchezo.
Kwa Yanga kuwapiga wale Tabora goli 3 wala sio kitu cha ajabu. Kwa sababu Yanga yenyewe imejipambanua ni timu ya namna gani. Yanga ni timu kubwa na Yanga ndio timu bora katika Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hilo tusidanganyane. Yanga ina kikosi kipana. Angalia jana Aucho hayupo, Chama hayupo, Msonda hayupo, nani yule sijui hayupo, lakini kikosi kimepangwa, watu wamepata ushindi mnono. Hatukuwa na hofu kabisa. Kwa hiyo mimi Yanga naitizama katika sura tofauti jinsi watu wanavyoitazama. Na hata hao wapinzani wetu Simba wanajua Yanga ni timu gani. Sema wanajibebedua tu, na ndio maana hata ile dabi walikimbia. Mimi nikwambie wale Tabora jana sisi wenyewe tulizamiria wale wiki. Wale wiki jana walikuwa wanakula wiki wale. Lakini bahati nzuri Mungu alhala kawasaidia wamenani. Wale kimewaponza mdomo. Wangekuwa kimya kimya ile mechi ongeweza kutoa sare.
Lakini mzee George, kabla ya mechi kuchezwa jana, matukio mengi yalitokea hapo nyuma, vingi tumevisikia, ikiwemo zile voice note tunazisikia, mara achia goli, funge sijui nini. Wewe ulikuwa unazisikia mzee George wewe?
Hivyo nani mwandishi, mimi nikwambie kitu kimoja. Hivyo nchi hii kwa propaganda, si unajua? Watu wanaweza wakatengeneza voice note, wapinzani wetu wakatengeneza yale maneno kama kwamba hicho kitu kimetokea. Sisi hatuhusiki na yale ma voice note yao kwamba oh sijui tutakuua, sijui nini. Yale ni vitu watu wanatengeneza sasa hivi. Watu wanafoji mchezaji huyu anasema huyu anasajiliwa Simba, huyu anasajiliwa Yanga. Kumbe sio kweli. Zile voice note watu wanazitengeneza. Wanatengeneza maneno wanayarusha ili mradi kuvuruga tu mchezo.
Mzee George, hii inapeleka wapi mpira wetu sasa? Matukio kama haya ovu yanaonekana kwenye mpira wetu sasa hivi.
Shida mpira umevamiwa na watindigwa. Wametoka bara hapa wamevamia mpira wa Dar es Salaam. Yaani watindigwa utakuta mtu hata Makonde wapi katoka wapi anajifanya anajua mpira hapa. Watu wamevamia mpira. Mpira huu umevamiwa na watu wasiokuwa na fani. Kila mtu anataka kuongea. Unaona? Sasa watu kama akina Feruzi wamevamia mpira. Kwao kulikuwa hamna mpira. Wewe angalia mtu anatoka huko na Chilindi anakuja Dar es Salaam anashabikia Simba au Yanga. Wapi na wapi? Yanga ni watu wa Dar es Salaam, sisi wazao hapa mjini. Kwa hiyo watu wanatengeneza hivyo vitu vya ajabu ajabu, mpira wanauharibu, hawataki kusema ukweli. Na ndio maana unakuta hata shirikisho wakati mwingine linayumba kwa sababu watu wamevamia vamia nafasi. Wenye mpira wao tupo au wapo.
Yanga amebakisha mechi takriban 7 tu, lakini mechi zinazofuata ni Coastal Union na siku ya tarehe 6, lakini tarehe 10 hata kuna mechi ya Coast, lakini pia kuna mechi dhidi ya Azam FC tarehe 10.
Mimi nikwambie ukweli, hakuna wa kumsimamisha Yanga katika hizo mechi zote zilizobakia.
Mechi zote 7.
Zote hakuna wa kumsimamisha Yanga. Hata huyo aliyotukimbia sisi tunamtaka. Hata huyo aliyotukimbia tunamtaka.
Si mmesema mtaki tena dabi?
Tunataka kwanza mambo yaishe kule. Mambo yaishe kwanza ya kisheria, lakini huyo hakuna wa kumsimamisha Yanga.
Kumbe dabi bado mnaitaka mzee George.
Sasa sisi la nchi hii kumfunga nani? Kumfunga mtani. Wewe unafikiri hawa nani hawa wengine wengine mbugira mbugira watu tunawafunga, sisi kama tunaonea. Lao mfunge mtani. Na mimi nikwambie ukweli. Yanga narudia tena, hakuna timu ya kuisimamisha Yanga sasa hivi. Yanga ni tofauti. Upepo ulipita mbaya, wale Tabora bahati mbaya wakapata vigoli kipindi kile, nani Gamondi katuchezea, wale Azam wakapata kagoli kutuchezea chezea, lakini ingelikuwa mechi zote zile mbili tumeshinda. Sisi sasa hivi nani wangetushindanika? Hebu angalia tulipoteza mechi mbili zile, lakini mpaka sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi. Hao washindani wetu mpaka sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi kwa magoli, kwa pointi. Sasa unataka nini?
Mzee George, tukiachana na Young Africans tuje kwa watani zako, maana huwezi kumzungumzia Kulwa bila kumtaja Doto. Simba Sports Club jana majira saa 1 katika nchi ya Misri amelamba sakafu goli 2-0 dhidi ya Al Masry. Simba inakwama wapi?
Kwanza nawapa pole kwa sababu matokeo ya mpira ndio haya, na nawapa pasi na furaha vile kwa sababu ile mechi ya kimataifa.
Unawapa pole, kuna furaha.
Nawapa pole Simba, lakini mimi sitaki sana kuwalaumu wachezaji wa Simba. Mimi nasema kocha uwezo wake mdogo. Uwezo wake mdogo kocha. Kocha ana mbinu mbadala kujua sasa hapa amchezeshe nani, amtoe nani, amuingize nani. Uwezo wa kocha mdogo.
Fadlu Davids.
Uwezo mdogo. Hizi mechi za kushinda za hapa Tanzania tunashinda na Namungo na nani na nani. Zile mechi za kimataifa yeye alitembelea nyota kipindi kile tunacheza kwenye makundi.
Asifikiri mchezo tuliocheza kwenye makundi ndio hizi. Kule ndio wanaume wametulia. Na wale mimi nilikuwa nawategemea sana Simba jana, nikasema hala hala kwa Simba jinsi nilivyokuwa nitizama, nikajua watatoa hata drone. Wakija wanakuja kumaliza mchezo huu. Lakini kufika kule wameenda kupigwa goli mbili. Goli mbili kwa kimataifa, goli nyingi sana.
Kuna mtu nilikaa naye aliniambia msimu huu katika mechi za kimataifa ukiangalia Al Hilal Tripoli, mechi zile za makundi CS Sfaxien, ukiangalia CS Constantine pamoja na Bravos. Simba mechi ya jana katika ardhi ya ugenini ndo alikuwa na mechi nyepesi kuliko hata hizo zote zilizopita. Mzee George, kweli?
Kaka, sio kweli. Viwango vya chini kuanzia huku chini mpaka wameenda kwenye makundi, zile timu zilikuwa za kawaida. Ukienda robo, semi, sijui mpaka fainali, kule ndio unakutana na wanaume. Elmasi imeingia pale sio kwa kubahatisha. Imeingia na msuli wake. Sasa Simba huko kwa buruza buruza, huko kwa beba beka, punywa punywa, kaingia. Mimi ndio nasema hivi, wachezaji sio shida. Shida kocha. Kocha ameshindwa kuwa na mbinu mbadala. Anakuja kumuingiza Mkwala wakati angemuingiza masaa muda mrefu. Yeye anamng'ang'ania Ateba ili apige penalty. Hakuna penalty kule za kama zetu za hapa za kupewa nini. Kule hakuna. Unaona? Sasa hicho kilichowakosti Simba sio kwamba labda wachezaji. Kocha ana mfumo mbadala. Amelemaa kwenye mfumo mmoja, anajua watampa matokeo. Ndio kimechowakosti.
Mzee George, kinachosubiriwa ni mechi ya pili ambayo itapigwa tarehe 9 siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba unaona akienda kupindua meza?
Unajua mpira una matokeo mengi. Simba wanaweza wakapindua meza kama kweli sasa wakiwa serious. Na mimi kwa mipango ya Simba ninavyojua wakiwa Dar es Salaam huwa hicho kitu kinawezekana. Lakini kwa lugha nyepesi, yule Mwarabu anakuja na mbinu moja. Kwanza anakuja kuzuia, anakuja kujilinda. Maana yake hata akijilinda drone, maana yake jamaa kashatoka. Ndio ataendelea ujamaa yetu kuitwa mwaka robo, kila mwaka mwaka robo, kila mwaka mwaka robo. Sasa mpaka lini? Sasa mimi kupindua meza, wanaweza wakapindua meza kama watabadilika. Lakini kama wakienda kwenye mfumo wa kutumainia mambo mengine sijui, lakini mimi naona ni ngumu. Goli mbili nyingi sana.
Mzungumzaji aliyepita Juma Mtoro ameniambia hapa kuwa Simba Sports Club wao wanapaswa kujifunza kwa Young Africans wanavyocheza michuano hii ya kimataifa kwenye hatua ya robo finali, kama vile walivyocheza kombe la shirikisho wakaweza kufika mpaka finali, lakini pia walivyocheza msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa wametoa suluhu bila kufungana, lakini pale South Africa Kusini Young Africans waliweza kukataliwa goli lao. Ni kweli Simba wajifunze kwa Young Africans?
Unajua kujifunza wanaweza wakajifunza, lakini je, watakubali? Kwa sababu timu hizi bwana, kusema kujifunza kwa Yanga wanaweza wakawa wabishi. Lakini kwa kwanza hiyo Yanga walivyocheza na wale Mamelodi. Mamelodi ukifananisha na Al Masry ni vitu viwili tofauti. Mamelodi wako juu sana. Sasa Yanga alikutana na vigogo mpaka tukacheza fainali. Na tulikuwa na mpango mkakati, strategic planning. Tulifika fainali. Sasa fainali ya mashindano hatukucheza fainali. Shirikisho hatukucheza fainali sisi. Sisi fainali, si ndio?
Shirikisho mlicheza.
Tulicheza fainali na tukavishwa na medali. Sasa huyu anabishani.
Pesa na Mamelodi.
Sasa ngoja nikwambie, tatizo la watu wa Simba ndio ubishi. Unawaponza.
Hawataki kujifunza.
Hawataki kujifunza. Wewe angalia hivyo Simba, ukiangalia kikosi cha Simba pale, mchezaji gani unaweza uka nani ndio alivamia mpira.
Hao ndio wamevamia mpira.
Kuna mchezaji gani pale wa kufika fainali pale? Yule nani? Kibu
Acheni mambo yenu bwana.
Dennis.
Wanamtaja Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu sasa kafanya nini jana? Hakucheza kwani jana? Kafanya nini? Hawa ubishi. Wachezaji wameshindwa huko, wameporomoka huko, wamekosa viwango, wao ndio wanawabeba, wanaona wachezaji. Wao wana uwezo wa kucheza hapa Tanzania, kuburuta buruta na kubebwa na marefa. Bila kubebwa na marefa wasingefika huko.